Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Mataifa magharibi yamekuwa mara kadhaa yakieleza namna ambavyo yanataka kuhakikisha yanaongeza vikwazo dhidi ya Iran. Lakini wakati huu Iran imekuwa haina wasiwasi kwa sababu inafahamu vema kwamba uchumi wa ulimwengu hasa pia na mataifa magharibi kutoka katika eneo la bahari katika mlango bahari wa Hormuz, na kwamba ikiwa mataifa hayo yataamua kuweka vikwazo basi Iran itafunga mlango bahari wa Hormuz. Abbas Araghchi amesisitiza kuwa suala la kufunga mlango bahari wa Hormuz si msimamo rasmi wa Iran, na anasisitiza kuwa sera ya Teheran ni kudumisha amani na utulivu katika Ghuba ya Uajemi. Ikiwa mataifa ya magharibi yataamua kuweka vikwazo, athari kubwa itawakuta. Hii itasababisha mataifa hayo kuyumba kiuchumi. Mataifa ya E3 ambayo ni pamoja na Uingereza, Ujerumani pamoja na Ufaransa yalikuwa yakitegemea hasa mafuta pamoja na gesi kutoka katika mataifa ya Ghuba, lakini sasa ni baada ya kufunga kutonunua mafuta kutoka Urusi. Sasa kutokana na hali hii ililazimika mataifa hayo kuyumba kiuchumi, na hili la kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz kwa kiasi fulani itasababisha mataifa hayo kuyumba zaidi kiuchumi. Mlango bahari wa Hormuz ndio njia pekee ya bahari inayounganisha Ghuba ya Uajemi ambayo ina mafuta mengi katika eneo la Mashariki ya Kati, na ambapo kuna mataifa kama vile Oman, bahari ya Arabia kusini mashariki, na zaidi ya asilimia 20 ya mauzo ya nje ya mafuta na gesi asilia duniani hupitia katika eneo hilo la mlango bahari wa Hormuz ambao hutumika kama njia kuu ya mafuta ya petroli kutoka Iran, kutoka Iraq, kutoka Kuwait, Qatar na Umoja wa Falme za Kiarabu. Ingawa UAE ina nafasi nyingine ya kufanya mauzo kwa kutumia njia ya Fujairah katika Ghuba ya Oman, lakini mauzo ya nje yanalenga kijiografia takriban robo nne kwenda katika nchi zinazoagiza bidhaa katika maeneo ya Asia, lakini pia zikitajwa nchi kama China, India, Japan, Korea Kusini. Lakini pia kiasi cha usambazaji kina athari kubwa kwa bei ya duniani kote kutokana na unyumbufu mdogo wa bei za bidhaa za petroli pamoja na mlango bahari wa Malaka unaounganisha bahari ya Pacific. Mlango bahari wa Hormuz ni mojawapo ya sehemu muhimu zaidi ya mafuta katika uchumi wa dunia, na ndio maana wachambuzi wa mambo hasa wataalamu wa uchumi wanasema kwamba kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz kutaathiri uchumi wa ulimwengu, ikiwa ni pamoja na mataifa ya magharibi ambayo wakati huu yamekuwa yakipambana zaidi na taifa la Iran. Abbas Araghchi anasema kwamba ikiwa mataifa hayo yataamua kuweka vikwazo vya ulimwengu katika nchi hiyo, basi wao watafanya maamuzi mazito kwa kufungwa kwa mlango wa bahari wa Hormuz. Hii ilitokea hata katika kipindi cha vita vya siku 12 ambapo Iran ilipambana na Israel na ilitaka kufanya maamuzi hayo. Abbas Araghchi amesema kwamba Iran inazalisha na kuuza nje mafuta na uchumi wake unategemea pakubwa mafuta. Amesisitiza kuwa matukio ya karibuni huko Gaza, Lebanon, Syria na shambulio la Israel na Marekani dhidi ya Iran yamebainisha wazi ni nani haswa adui halisi wa eneo hilo. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Iran pia amegusia matarajio ya mazungumzo ya nyuklia na kusema Iran ipo tayari kwa ajili ya mazungumzo adilifu na ya haki kuhusu miradi yake ya nyuklia. Amesema Teheran hivi sasa inafanya majadiliano na madola matatu makubwa ya Ulaya, yaani Ufaransa, Uingereza na Ujerumani, pamoja na wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA ili kuanzisha mfumo mpya wa ushirikiano. Na ameongeza kuwa Iran itaingia tu katika mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja na Marekani iwapo Washington itatoa dhamana na hakikisho kwamba haitafanya mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran. Lakini zaidi ni kwamba endapo mataifa haya yatarudisha nyuma ule mpango wa JCPOA wa mwaka 2015, Iran itachukua maamuzi magumu na kuathiri uchumi wa ulimwengu, kwa sababu vikwazo hivyo vitahakikisha Iran inayumba kiuchumi, kama ambavyo amezungumza Rais wa Marekani Donald Trump kwamba Iran inapaswa kuwekewa vikwazo hadi isiuze mafuta. Lakini hata baada ya kutangaza juu ya kufungwa kwa Hormuz, ni China ambayo ilikuwa ikichukua mafuta pamoja na India miongoni mwa wanachama wa BRICS ambao walikuwa wakinunua mafuta pamoja na gesi kwa wingi kutoka nchini Iran. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.